Kama alivyokuambia, tuko kwenye msiba wa mchekeshaji Both Martha. Kama unavyojua ametoka siku ya jana na hapa tuko nyumbani, lakini pembeni yangu ninaye dada wa marehemu ambaye alikuwa naye hospitali mpaka taarifa za msiba hivyo zinatokea. Pole sana.
Asante.
Okay, labda unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Unaitwa Pendo. Labda wewe ni dada yake kabisa Martha ama mkoje nyie?
Be?
Wewe ni dada wa Martha kabisa ama mkoje?
Ni mdogo wangu.
Okay. Na mara ya mwisho tunasikia ulikuwa naye hospitali, ulikuwa unamuuguza wewe. Labda unaweza kueleza kidogo situation ilikuwaje?
Sina tofauti sana na yale niliyoeleza mwanzo. Ni vile vile kama nilivyoeleza mwanzo.
Kuna taarifa kwamba Martha ameacha mtoto. Jana tumesikia Mbosso alikuwa anazungumza hilo. Labda nyinyi hizo mnazo taarifa
Hapana, hiyo kauli naikanusha. Martha hajaacha mtoto. Martha hana mtoto, hajawahi kuzaa, hajawahi kubeba mimba.
kabisa?
Kabisa.
Okay. Na kuna namna yote kulikuwa kuna ukaribu kati ya Martha na Mbosso ambaye amezungumza hiyo kauli?
Hapana, mimi siwezi kujua sababu Martha alipokuwa anakaa na mimi nakaa tofauti. Kwa ile ukaribu kumfuatilia kwamba ana mahusiano na Mbosso, ukaribu nilikuwa sina.
Labda unadhani kwa nini kimetokea hivyo? Msiba umetokea na kwa mujibu wa Mbosso alikuwa anasema kwamba kuna mtoto huku lakini anakaa sijui Tabora, sijui hayuko hapa.
Hizo ni kiki tu kwamba najua wasanii mtu anapo, alafu kwanza nisingependa kuzungumzia hilo swala sababu kwanza niko kwenye wakati mgumu sana. Naomba niseme tu kwamba kiufupi Martha hana mtoto na hajawahi kuzaa.
Na mlivyosikia hizo kwa ufupi tu, mmepata picha gani kama familia?
Mimi kama mimi zimeniumiza sana. Zimeniumiza sana manake Mbosso ilikuwa sio, yani ilikuwa sio mtu wa kutoka hapa. Jana alikuja, ilikuwa sio mtu wa kutoka hapa alafu atoke aende kurusha vitu kama hivyo hapo. Anajua familia tuko kwenye majonzi, familia tuko kwenye huzuni kumkosa mdogo wetu. Haswa mama mzazi anaposikia habari kama hizo zinamuumiza. Hata hivi tunajitahidi kumficha mama. Hata hivyo napenda mnapofika kwa mama naomba msimuulizie kuhusu ile. Yaani naomba mamangu mimi namjua mimi. Naomba msimuulizie kabisa habari za mtoto. Martha hana mtoto na wala hajawahi kuzaa wala hajawahi kubeba mimba. Narudia tena. Mbosso atuache tumalize msiba salama.
Pole sana.
Asante.